Jina la Yesu. Nimekuwa ninaeleza mambo ya kupeana vita mikononi mwa Bwana, ama kupeana mikono, ama kupeana vita in the spiritual realm, handing over the battle, handing over the spiritual battles to our God. Ile siku ingine tuliona watu wa ulimwengu wa giza, they can over the battle to the devil. Wanaweza peana vita kwa shetani na shetani anaweza kuwapigania. Hiyo mifano tuliiona. Sasa nataka kuangalia vile tunaweza kupeana vita katika mikono ya Bwana na tuone vile Bwana anaweza kufanya katika jina la Yesu. Judges chapter 20, Waamuzi 20. Utasoma kwa haraka kwa sababu ya wakati na utasikiliza kwa makini kuanzia mstari wa 18. Waamuzi, Judges 20 kuanzia mstari wa 18 nasema, basi wana wa Israeli wakainuka. Ningetaka tusomewe na Pastor Ruth kwa Kiswahili. Waamuzi 20 kuanzia mstari wa 18 katika jina la Yesu. Nataka tusomewe na Pastor Ruth
Waamuzi 20
anajua kusoma Kiswahili vizuri, tusomee kwa jina la Yesu. Mstari wa 18.
inasema hivi: basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akamwambia, Yuda atakwea kwanza.
Endelea.
Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamini. Nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benjamini wakatoka Gibea, wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Lakini watu wa Israeli walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu ya kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kuupiga vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweni mwende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. 25. Benjamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili. Wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli, nao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Ndipo wana Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
27.
27 inasema hivi: kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, Kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako.
Verse 35.
35 inasema Bwana akampiga Benjamini mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliangamizwa watu waume 25,100. Wa Benjamini siku hiyo wote na hao waliokuwa wenye kutumia upanga.
36.
Basi wana wa Benjamini waliona kuwa wamepigwa, kwa kuwa watu wa Israeli wakaondoka mbele ya Benjamini, kwa sababu walikuwa wanawatumaini hao wenye kuvizia waliokuwa wamewaweka kinyume cha Gibea.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Tukiangalia hilo neno la Bwana linaongea mambo ya vita katikati ya kabila moja ya Israeli ambayo inaitwa Benjamin na taifa 10 na zile kabila 11. So it is 11 against 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa watu hawa, vita yote ya Israeli ilikuwa inaanza katika nyumba ya Bwana. Ndio wakaamka wakaenda Betheli na wakaomba, wakatafuta ushauri. Na hii ndio unaona tunapoteza vita mara nyingi, maana hatuulizangi Bwana. Wakati unataka kufanya kitu, ukitaka kulima tu wewe unaenda unalima. Unapanda mboga na unaona vile kuna kaukanga, unakataa kupata kitu. Lakini wana wa Israeli wakienda vita walikuwa wanaanza na kutafuta ushauri. Maliza usaidia council, wanaenda kwa mtu wa Mungu, wanatafuta ushauri. Sasa walienda katika Betheli, na Biblia inasema hiyo siku wakatafuta ushauri kwa Bwana juu ya vita hii. Na unaona Bwana anawaambia vizuri sana, wanauliza ni nani atakaye kwenda vitani kwanza kwa ajili ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia Juda aende kwanza. Wameenda wameuliza Bwana, tutaenda hii vita? Mungu akawaambia endeni vita. Na wanauliza Bwana, ni nani ataenda mara ya kwanza? Akasema Juda aende. Na wakaondoka. Unajua Bwana akisema wanatoka wakirukaruka wamefurahi. Wanasema hata Jehova mwenyewe amesema. Kwa hivyo hii vita tunachukua asubuhi. Walipoenda kukauawa, waliuawa how many thousands? 22,000 wakaangushwa na kabila moja. 22,000 wakachinjwa wakaangamizwa. Na Bwana alisema waende. Bwana Yesu asifiwe sana. So wameuliza Bwana na Bwana amesema waende, na wamechinjwa watu 22,000. Jioni wakarudi wakiwa chini sana, ndio Bible inasema. Sasa siku ya pili bado tunaona wanafanya the same, kuile kuuliza. Kabla ya kwenda vita siku ya pili, maandiko inasema wakajipa moyo. They encouraged themselves in the Lord. Lakini hao watu wa Israeli walijitia nguvu, verse 22. Wakaviandaa vita mara ya pili pale walipojiandaa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kurusi siku ya kwanza walijitia nguvu, wakajiandaa kwenda tena. Na Bible inasema wana wa Israeli wakakwea wakalia mbele za Bwana hata jioni. Unasikia vile walifanya siku ya pili? Hata walienda katika nyumba ya Bwana wakalia mpaka jioni. Jioni kila mtu analia. Unajua ni vizuri wakati mwingine kujifundisha kulia mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema tulie mbele za Bwana. Na ndio unaona kwa sababu hatupendangi kulia, Mungu anafanya mambo ya kutufanya tulie. Hata wakalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupigana vita juu ya Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema namna gani? Aya, mwende mkapigane vita. Siku ya pili sasa wamelia machozi mpaka jioni. There are some times when tears don't count. Bwana Yesu asifiwe sana. They cried tears. Unaona machozi ya jeshi mzima, watu maelfu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wakauliza Bwana, tuende tusiende? Bwana akasema waende. Na Bible inasema siku ya pili wakachinjwa watu 18,000. Na ni Bwana alikuwa amesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Si mashetani, Bwana mwenyewe amesema enda. Na wamelia machozi. Kwa hiyo siku ya pili wameongeza maombi na wakaongeza machozi. Na Bwana akasema ondokeni muende katika vita. Hadi siku ya pili kuliuawa 18,000. Unajua 18,000 ni wengi sana. 18,000. Na Bible inasema ni watu wale wa kufuta upanga. Israeli hakukuwa kunahesabiwa mtu kwa ambaye hawezi kupigana vita. Unaona wale wanahesabiwa ni wale watu wanaweza kufua upanga. Kwa hiyo kingdom ya Mungu, it's about fighting. It's not about the number. There are people in the church who don't count. Praise the name of the Lord. Walikuwa na wale wanahesabiwa, unaona ni wale wenye kufuta. Wale wangefuta upanga, they don't know about them. They were not counted. So this kingdom hii ni ya kupigana. Praise the name of the Lord. Kuna watu waonekanangi mbele ya Bwana, they are not counted. Why? They cannot fight any battle. Wewe ni kuja kumshukuru ile neema iko hapo, unasema leo kulikuwa kuzuri. Kwani kukauawa 18,000 people. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone siku ya tatu vile walifanya. Sasa vita hii walienda. Vita ya kwanza wameomba, wametafuta ushauri. Vita ya pili wameongeza machozi. Na Bwana amesema waende na wameuawa. Siku ya tatu 26 ndipo wana wa Israeli wote nao watu wakakwea wakaenda Betheli. Walikuwa wanaenda katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo vita ya Bwana ama kile kinasakiri kinaanza katika nyumba ya Bwana ambayo ni madhabahu ya Mungu. Hawakuanza vita nje ya madhabahu. Kile kimesaliwa nje ya madhabahu kitakuvia huko. Lakini kile kimesaliwa na madhabahu ya mbinguni hakiwezi kuvivia. The miracle that you take from the altar inakuwa permanent. Praise the name of the Lord. So wana wa Israeli wote wakaenda mbele za Bwana wakakwea na kulia. Wakaketi hapa mbele za Bwana wakafunga siku. Kwa hivyo siku ya pili wamekaa mbele za Bwana, wamelia machozi ile walikuwa wamelia siku ya pili, lakini wameongezea kufunga. Na Yesu alisema kuna pepo hatuwezi bila kufanya nini? Kufunga. So kama tumbo yako haijui kufunga, wewe huwezi kuini battle ya. Ni vizuri uzoeze tumbo yako kukaa bila chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. It is good to train yourself. Unajua kuna mtu anakula kutoka January mpaka December. Tumbo yako haijawahi kukosa, na ukiona imekosa ni vile ya kukua. Unajua kuna mtu ukiona chakula ni vile hakuna kitu. Train yourself to fast. Praise the name of the Lord. Benefit moja ya fast, unajua ni nani? Ni afya inakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Hata unaona watu wengine wanatakiwa na demons, si ati wamefanya makosa. Hakuna makosa umefanya. Ni ile chakula umekula inaozea kwa tumbo. Unajua vitu imeoza ina attract nini? Demons, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua vile inaenda pale kwa ngisi, inaitwa ngisand. Mahali inaenda pale, inaozea pale. Ndio unaona wakati watu wengine hapa wanavutwa na mapepo. Mapepo hii inafuata harufu ile iko kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu hata ukiombea deliverance hata Sunday atakuwa na demon nyingine kwa sababu tumbo kumeoza. Maana hakujawahi kukaa bila chakula. Praise the name of the Lord. Ndio maana Waisraeli walikuwa na mwezi wa kufunga na kuomba. Na ndio benefit moja ya praying and fasting, wale watu wanakaa wanavaa sana wazeekangi. Maana ile sumu yote iko katika system inaoshwa, inakuwa fresh. Ukikaa siku 7 bila kukula na unakunywa maji, hakuna kitu itakuwa imebaki kule. Tumbo yako inakuwa kama ya mtoto. Unajua wengine tumbo ile daktari yako hapa. Ile vitu unaona zingine zinatokea kwa skin ni ile chemicals iko kwa ile chakula unakula. Kwa sababu mwili yako haijapata kupata mpangilio. Si unakuta ni makemiko, unakuta umekuwa black ma spot huko. Unasema umerogwa, haujarogwa, ni tumbo yako umezoea kukaa na chakula kila wakati. Ukitaka kukaa mtu azeeki, praise the name of the Lord. Mpaka watu unatembea kwa tauni watu wanakusema, "Haya mama Muriithi unakaa Gen Z." Hiyo ni fasting. Praise the name of the Lord. Ambia rafiki yako jizoeze kufast. Praise the name of the Lord. Wale watu wanafast sana, you don't see them aging, they look young. Kwa sababu mwili una renew, ile uchafu yote inaoshwa, mwili unakuwa safi. Kwanza ukiweza kugonga siku 10, hakuna kitu inakuwa imebaki ni The system. Ukigonga siku 7 na maji, hauwezi kukufa. Yesu alienda 40 days na maji. Kwa hiyo 10 utakufa namna gani? You cannot die. Wewe unaona kama utaweza kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita tunashindana katika fasting. There are some battles we win through praying and fasting. Kuna level tunafika kwa sababu ya fasting. Na ndio hata Yesu mwenyewe akianza ministry. How did he start the ministry? Fasting. How many days? Kuna andiko lilisimama maisha yake yote? Hakuna. Fasting. Praise the name of the Lord. Ambia rafiki yako, train yourself to pray and to fast. Sasa Biblia inasema wakalia na wakafunga siku hiyo. The final thing, wakasongeza sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Unaona ile mambo walifanya? Ile siku nyingine walikuwa tu wanalia mbele za Bwana. Ndio unaona miujiza ingine haikuji. Unakuja hapa unashinda ukipiga kelele ukisema una fast. Hata mwingine nilikuja hapa nikaona anaomba na sauti kubwa, anasema anataka kutisha mapepo. Niliongea naye hapa kwa ofisi. Akasema kuna mapepo mengine inatishangwa na kelele. Hata akaniambia vile ukuta wa Jericho ulianguka. Nilikuta anaomba na sauti iko juu hapa jioni nikukuja. Baba nimekuinua. Hakuna sasa tulikuwa pale. Ndio ananiambia hata kuta ya Jericho iliangushwa na kelele. Sikukumbuka kumuuliza kama muujiza ilipatikana, lakini vile nilikutana naye mara niliona hiyo kitu haikutendeka. Kulingana na vile niliona anatembea, niliona hiyo kitu bado. Unajua muujiza ikitendeka kuna furaha mtu anakuanga nayo. Unakutana na John mpaka anakusalimia kama hujamuona. Lakini ukiona amekuona tu, namwambia Bwana asifiwe. Amen. Nilijua hiyo muujiza hiyo bado hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati hiyo siku walikuja mbele za Bwana wakalia. Praise the name of the Lord. Wakaketi mbele za Bwana wakafunga. Walipomaliza kufunga wakasongeza sadaka ya kuteketezwa. They informed God in battle. Ile siku nyingine walikuwa wanaambiwa enda, wanaenda, ni wao walikuwa wanaenda. They were the people who are going to fight. Walikuwa wanaenda na nguvu ya ugali. Ndio Bible inasema it is not by might, it is not by power. Praise the name of the Lord. Ndio Psalms inasema sio wenye mbio wanashinda. Praise the name of the Lord. Sio nguvu ya farasi inafanya tushinde. Nguvu yetu inatoka kwa Bwana. Ndio Daudi akasema nitainua macho niangalie kwa milima, msaada wangu unatoka wapi? Akamalizia kusema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Walipomaliza kufunga, Biblia inasema wakasongeza sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Alafu akauliza Bwana, sasa twende. Bwana akasema kesho nitawatia mikononi mwenu. Na Bible inasema verse 35 ya kwamba Bwana akashuka akapigana vita. Si tunasoma 35, sio walipigana. Ile siku nyingine walikuwa wanapigana na nguvu ya ugali. Unajua nguvu ya ugali na nguvu ya kelele. Lakini wakati walisongeza sadaka, vita ilitoka kwa mikono yao ikaingia kwa mikono ya Jehova. Na ndio Bible inasema ati Bwana akapigana na Wabenjamini. Ninaomba siku ya leo, shield the battle, toa vita kwa mikono yako, peana vita kwa Jehova. Psalms nikimalizia, Psalms 50. Unajua tunapenda kupigana vita, we have lost many battle. Ambia rafiki yako umepoteza mara nyingi. Nitotetwe maita maingi. Psalms 50. Psalms 50. Nitaka tusome mistari michache nikimalizia. Tusome Pastor Ruth Psalms 50. Kuanzia verse 4 inasema nini? Psalms 50 verse 4.
Atasiita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake.
Ehe. Nikusanyieni.
Nikusanyieni Wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mnasikia ni akina nani wanaitwa wacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wamefanya nini? Wamefanya agano kwa dhabihu. Verse 6
Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
and 7.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako.
Verse 8.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako siko mbele zangu daima.
Mnasikia vile Bible inasema? A very powerful one. Ya kwamba wale watu wamefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Ni nani anatangaza haki yao? Mungu. Na Mungu akitangaza haki yako, kuna mchawi atandea. Ati mbingu ndiyo itatangaza haki yako. Mahali umefinyiliwa na maadui, God will arise. Mungu atainuka na atatangaza haki yako. Na Mungu akitangaza, hakuna wa kukataa. Kwa hiyo benefit moja ya sacrifice, Mungu ndiye anatangaza haki yako. Namba 2, Mungu ndiye anakuwa judge. Anasema Mungu atakuwa hakimu. Yeye ndiye atakaa kwa kiti ya nini? Ya hukumu. Verse 7. Mungu ndiye anakushuhudia. You can imagine Mungu ndiye atatoa ushuhuda yako. God will have your testimony. Alafu verse 8 inaongezea sitakukemea kwa sababu ya dhabihu. Si mtu anakemewa akikosea. Lakini mtu ako na kafara, Mungu anasema sitafanya nini? Hata kama umefanya kitu inatakana ukemewe, anasema sitakukemea kwa sababu ya dhabihu zako. Anasema kafara zako ziko mbele yangu daima. Kwa hiyo ile kitu kafara tunatoa, ile masadaka tunatoa hapa inasimama mbele za Bwana. Ndio unaona kuna watu wanaweza kufanya kitu. Tunaweza kwenda pale Muraro tuipe na wewe njoo ugongwe kama kitu kingine. Lakini unaona sasa mimi hakuna kitu kimebadilika mpaka unaanza kusema Mungu ako na kimenyanization. Ni kafara. Kafara zinasimama. Unaona anasema sitakukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tushindi battle, tukitaka kupata ushindi, number 1, tuanze vita zetu kwa madhabahu. Kabla ya kuweka hiyo biashara, kuja ufunge mbele za Bwana, kuja mulilie Bwana, kuja muite Bwana, kuja ujulishe Bwana shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. That is point number 1. Number 2, train yourself to pray and to fast. Jifundishe kufunga na kuomba. Number 3, before you engage in any battle, always bring your sacrifice to the mountain of God. Usiengage katika vita. Ukikuja, of course, John ukikuja hapa kulilia Bwana, niweke biashara Muraro ama nisiweke? Unafikiri Mungu atakwambia usiweke? Atakwambia nenda utafute nyumba uweke biashara. Si Waisraeli walifanya hivi? Wanaenda wanauliza, tuende vita tusiende? Wakaenda. Hata siku nyingine wakauliza ni nani ataanza kwanza? Wakaambiwa Juda kwanza aende anze. Lakini wakatandikwa wakauawa watu 24,000, 22,000. Siku ya pili wakafanya hivyo, lakini siku ya tatu walisimama mbele za Bwana wakalia machozi, wakafunga, wakasongeza sadaka. Vita ikaenda kwa mikono ya Jehova, na Bwana akapigana vita, wakapata ushindi mkubwa. Ni ombi langu katika hiyo area, unaenda kupata ushindi kwa jina la Yesu. Naenda kuachilia neema ya kushinda. Tumeshindwa mara nyingi, tumeaibishwa siku nyingi, lakini siku hii we are going to get the victory. Simama na miguu yako miwili.